Hali ya tahadhari inashuhudiwa katika mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, kufuatia kusonga mbele kwa waasi wa AFC pamoja na M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda. Ingawa milio ya risasi hapa na pale ilisikika Jumamosi asubuhi, hali kwa ujumla bado haijawa wazi. Katika usiku uliopita, uporaji umeripotiwa katika eneo la viwanda la Bukavu, huku biashara kama vile Datco, Pharmakina na hata ofisi za shirika la mpango wa chakula duniani WFP zikiporwa kulingana na mashuhuda. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ya Bukavu bado yana umeme na maji ya bomba, huku redio na televisheni za ndani zikiendelea kufanya kazi. Pamoja na hivyo, wakazi wengi wamejifungia majumbani mwao wakihofia usalama wao na mitaa ya mji huo imebaki tupu. Katika hatua nyingine, kutoka Munich ambako alihudhuria mkutano wa usalama, Rais Felix Tshisekedi alisisitiza msimamo wake wa kutofanya mazungumzo na waasi wa AFC M23, akitaja operesheni yao kama uvamizi wa kificho wa Rwanda. Akizungumza kwa msisitizo, alisema M23 ni pazia tu ambalo jeshi la Rwanda linajificha nyuma yake. Kwa upande wake, Umoja wa Ulaya EU umeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu operesheni inayoendelea ya waasi wa M23 na kuingia kwao Bukavu. Tunashtushwa na taarifa kwamba waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamechukua Kavumu na kuingia Bukavu, wakikiuka miito ya kusitisha mapigano. EU inachunguza haraka hatua zote zinazoweza kuchukuliwa. Ukiukaji wa mara kwa mara wa mipaka ya DRC hautaachwa bila jibu, alisema Anwar El Anun, msemaji wa EU kuhusu mambo ya nje na sera ya usalama. Ingawa EU bado haijabainisha hatua mahususi, vyanzo vinaeleza kuwa mazungumzo yanaendelea kuhusu uwezekano wa kuongeza vikwazo dhidi ya Kigali. Katika hatua nyingine ya kimataifa, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan anatarajiwa kuzuru DRC mwishoni mwa Februari ili kuendelea na uchunguzi wa madai ya uhalifu wa kivita mashariki mwa nchi hiyo. Tangazo hili limetolewa baada ya mkutano kati ya Rais Tshisekedi na Khan pembeni ya mkutano wa usalama wa Munich. Kwa mujibu wa taarifa za ikulu ya Kongo, ICC tayari imeanza kukusanya ushahidi na ushuhuda kuhusu unyama unaofanyika mashariki mwa DRC. Uchunguzi unaendelea na utaimarishwa zaidi mashinani, ilieleza taarifa ya ikulu. Ziara hii inalenga kutathmini maendeleo ya uchunguzi na kushirikiana na mamlaka za Kongo kuhusu hatua zinazofuata. Rais Tshisekedi amesisitiza haki ya kimataifa inapaswa kuwa hai DRC dhidi ya uhalifu wote wa zamani na wa sasa wanaoangukia chini ya mamlaka ya ICC. Mashirika ya haki za binadamu pia yanaendelea kuripoti kuhusu uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu unaofanyika katika eneo hilo. Ziara ya Karim Khan inakuja wakati mgumu ambapo waasi wa M23 wanaimarisha udhibiti wao wa maeneo muhimu ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa Kavumu katika Kivu Kusini. Serikali ya Kinshasa imeongeza shinikizo kwa jumuiya ya kimataifa, hasa Umoja wa Ulaya, kuitaka iichukulie Rwanda hatua kali zaidi ili kuzuia kuzorota zaidi kwa hali ya usalama katika eneo hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.